Meneja mkuu wa shirika la umeme Hassan Ali Mbaruku akizungumza wakati wa kuangalia waya huo bandarini, amesema waya huo utasafirishwa kesho kutokea bandari ya Zanzibar hadi Fundo, ambapo kazi ya ulazaji baharini itaanza mwishoni mwa wiki hii. Mradi wa usambazaji umeme katika kisiwa cha Fundo umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 ambazo zimetolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, huku kazi zote zikiwa zimekamilika ikiwemo ufungaji wa transformer.
Wananchi waelewe kwamba serikali yao imetumia fedha nyingi sana katika kuhakikisha kwamba inapeleka huduma za kijamii kwa wananchi. Hii ya umeme kama nilivyotangulia kusema, fedha iliyotumika ni kama bilioni 2, ni pesa nyingi. Kwa hiyo tunaomba wananchi kwanza wathamini jitihada hiyo ya serikali na vile vile naomba kuwashajiisha kutumia fursa hiyo. Umeme unapelekwa, kwa hiyo naomba wananchi watumie fursa hiyo kuunganisha huduma ya umeme ili kila mwananchi aweze kutumia huduma hiyo ambayo inasaidia katika shughuli nyingi tu zikiwemo za kiuchumi. Wataweza vile vile kufanya biashara, lakini wanaweza vile vile kwa vile ni kisiwa wanaweza wakaweka samaki kwenye mafriji, mafriza. Lakini vile vile kubwa jingine ni kuwaomba wananchi wasaidie katika kulinda miundombinu hii ya umeme.
Mradi huo wa kufikisha umeme katika kisiwa cha Fundo ni utekelezaji wa ahadi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamed, ZBC.